Wasukuma ni watu ambao hatujali. Hatujai kujali maendeleo. Kuna sehemu niona taarifa ya habari, watu wanalalamika kuna mto wanahitaji daraja serikalini. Kuna sehemu Usukumani ni ziwa na watu hawajai kulalamika. Ile sehemu ni ziwa, ila wakule utawakuta huku na huku utawakuta kule. Yaani Wasukuma wana kama undugu hivi na mamba. Mamba ukirusha kitu majini huwa anawahi. Akijitupa Msukuma kwenye maji, mamba akiwahi, akifika akimwona ni Msukuma, ah, familia. Msukuma ajali. Unaweza kukuta maduka yamejipanga mengi ya Wasukuma, ila mvua ikinyesha wanafunga wanakimbia. Muulize hata mmoja, mnawahi wapi? Ah, kukinga maji baba. Msukuma au ajali. Kuna sehemu kulikuwa kunatokea ajali nyingi kila siku za watu, hamna aliyekuwa analalamika iwekwe zebra. Ilivyogongwa ng'ombe, watu waliandamana, hapana, haiwezekani iwekwe zebra hapo. Mimi ni Msukuma ila sio kivile. Nadhani mnaona hamna Msukuma anayevaa hivi. Wasukuma, mamangu ni Msukuma, unasikiaga mchawi bando. Mchawi bando ukifika kwetu. Mama ndo kaanza kumiliki smartphone. Kuna hatua mama anajikuta kama msanii hivi. Ukifika na unaweza ukadhani ni bubu au ni kiziwi. Anaweza kaamka tu vizuri asubuhi kamsalimia, shikamoo, akakupitiza fya. Baadaye unakutana na ujumbe wa WhatsApp, marahaba mwanangu, jambo. Ametengeneza group la WhatsApp. Kilichonishangaza, jina la group ni group la familia, ila alihusiani kabisa, sijai kuliona lile jina katika familia. Group liliitwa Miradi Yayo News. Kwenye group yeye ndo ana uwezo wa kutuma kitu, hakuna comment. Sisi na baba ni watazamaji. Sasa wewe jichanganye, ushindwe kujibu kwenye simu, ujibu kichwani. Jichanganye ujibu kichwani. Kuna ile siku hizi mama anaamka saa 11, anapiga picha uwanja, anapiga picha vyombo, aongei, anatuma kwenye group, aandiki chochote. Kwenye picha ya uwanja ndio ukisikia matumizi mabaya ya emoji za WhatsApp, anaweka kamoto. Kwenye vyombo vichafu anaweka kagari kale. Ukija ukifungua wewe ukiitafsiri, unaweza ukahisi uwanja unawaka moto. Hivi ni vyombo vitakuwa vinahama, aka kagari aka.